Tangazia wiki hii kwako ukawe na wiki hii kwako ukawe na wiki ya kusukuma mbali kila kusudi baya. Kila aina ya kusudi baya linasukumwa mbali. Linasukumwa mbali kila aina ya kusudi baya. Kusudi katika kazi yako, kusudi katika ndoa yako, kusudi kwenye kipawa ulicho nacho. Kila aina ya makusudi mabaya yamesukumwa mbali. Hakuna kitakachojiinua kwako, kwa maana kusudi baya limeonekana sasa, limesukumwa mbali wiki hii. Wiki hii nenda kale mema, nenda kale mema katika jina la Yesu Kristo, na imekuwa kwako. Amen, amen. Pigia Yesu makofi mengi ya baraka. Amen. Basi mnaweza kuketi mahali ulipo, unaweza kuketi kabisa mahali ulipo, kwa maana wiki hii tuna wiki nzuri kabisa ya kusukuma mbali kusudi baya. Kusukuma mbali kusudi. Unajua kuna kitu kinaitwa kusudi, makusudi. Kunawezekana kuna mtu kakusudia kufanya ubaya, amekusudia kuleta uharibifu. Wiki hii kinabii, kusudi baya limesukumwa mbali nawe. Haleluya. Kusudi baya limesukumwa mbali na wewe. Makusudi yote mabaya. Kuna kipindi mtu anakusudia. Kunawezekana upo mahali hapa lakini unakusudiwa baya. Unakusudiwa usikamilishe jambo lako. Kwana kuna watu wanakusudia kila aina makusudi mabaya yame mbali kabisa na wewe. Sometimes hata ndugu anaweza kuamua kuleta makusudi tu mabaya na wewe. Ndugu tu, ndugu kama ndugu. Wanasema yule mtu tumfanyie baya. Baya halitasimama mbele yako. Halitasimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama palikuwa pana washirikina wamepanga kuleta ubaya kwako, ninawafunga vinywa vyao. Hakuna kuzungumza zaidi juu yako. Hakuna kuzungumza juu ya kipawa ulicho nacho. Midomo yao imefungwa namna hii. Na wenyewe shinda, shinda, shinda. Maandiko yanasema Bwana ataandaa meza mbele ya watesi. Yaani mbele ya mtesi wako Bwana amekuandalia meza. Alikusudia baya, ataona wewe unakula mema. Hivi unajua adui anakutegemea kuona unaangamia. Hasa unayesali kwenye madhabahu yenye nguvu namna hii, hapendi adui akuone ukila mema. Nami nasema hivi, kwenye madhabahu hii natangaza mema. Natangaza mema. Wataona kwa macho, watakula, wewe utadumu kula mema. Pokea mema katika jina la Yesu Kristo. Pokea mema. Haijalishi wamekusudia jambo gani. Kitabu cha Ezekieli, tunasoma kitabu cha Ezekieli 38 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi, sikiliza kwa makini. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 38, kitabu cha Ezekieli 38 kinasema hivi, mstari wa 10, maandiko yanasema hivi, Ezekieli 38, nikusomee kabisa. Ezekieli 38 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu asema hivi. Aha, ndio.
Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya.
Nawe utakusudia kusudi baya. Yaani manake kuna kipindi adui anakuwa anakusudia kusudi baya kwako. Nataka nikwambie hivi, Hakuna kusudi baya litakalokuja kwako, kwa maana ninakuzungushia moto na damu ya Yesu Kristo. Kila kitakachoagizwa kwako kikutane na ulinzi na boma ambalo adui anavyorusha mishale imrudie yeye. Wewe shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda, shinda katika jina la Yesu Kristo. Hali yoyote ya makusudi mabaya hayana nafasi kwako. Sema napokea ushindi. Napokea ushindi katika jina la Yesu. Hata wakusudie vipi hawataweza, kwa maana ninaye aliyeshinda na ni mshindi siku zote. Mimi nami ni mshindi. Hakuna kusudi baya litakalogusa kazi yangu, litakalogusa wazazi wangu, litakalogusa watoto wangu. Kila kusudi baya afanya namna hii. Haleluya, haleluya. Hiyo tunasema hiyo imeenda hiyo. Saizi wanajuta kwa nini ulikuja leo hapa. Wanajuta sasa. Wanajingatangata hivi. Yaani yule tumemkosaje kosaje yule? Wamekukosa. Wamekukosa. Hata wakikuangalia kwenye darubini zao namna hii inakuwa ni access denied, yani hauonekani kwenye darubini zao. Popote walipokuwa na kuona siku zote ulipokuwa unaonekana, unaonekana. Kunawezekana maadui walikuwa na kuona, leo naweka yani kama kifungo hivi nimefunga. Hakuna kuonekana. Hakuna kuonekana. Hakuna kuonekana. Watabaki wanajiuliza, huyu mtu mbona tulikuwa namuona? Imekuwaje sasa hatumuoni? Maandiko yanasema wakapigwa upofu. Nami nasema wapigwe upofu. Adui yako apigwe upofu. Apigwe upofu. Kila aina ya adui, maana adui ni adui, apigwe upofu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuonekana. Usionekane. Onekana kwenye mema, onekana kwenye mema. Na kufungulia milango ya kuonekana kwenye mema. Mema, anza kuonekana kwenye mema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Anza kuonekana kwenye mema, lililo jema. Yaani kama kuna watu walikuwa wanakutafuta kwa ajili ya jambo jema, na ifungua macho yao uonekane. Lakini kama walikuwa wanakutafuta kwa jicho baya, nimefunga yale macho. Kwa maandiko yanasema litakalofungwa duniani na mbinguni, nami nimefunga macho yote mabaya, mabaya yote nimefunga katika jina la Yesu Kristo. Kila jicho baya nimelifunga katika jina la Yesu Kristo. Yale maandiko yanaendelea hivi, yanasema hivi, litakalofungwa duniani na mbinguni, na litakalofunguliwa duniani na mbinguni. Nafungulia mema, nafungulia mema. Madam tupo duniani, sisi tupo duniani tunafungua na mbingu inafungua katika jina la Yesu Kristo. Madam duniani tumefungua na mbingu imefungua. Pokea kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako. Kila mema yaanze kufuata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Imekuwa kwako. Haleluya. Sema imekuwa kwangu.